Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuonya kabisa hapo kwamba inatuambia kwamba wakati utakuja ambao watu watajipenda wenyewe wenyewe, yani watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Amen.
Lakini kwa wakati huu sio wa kufanya hivyo, wakati huu ni wa kumpenda Mungu, maana Mungu ana makusudi na wewe.
Amen. Amen.
Mungu anapokuacha unakuwa hai, ujue ana kusudi na wewe. Na wewe ni kwa nini usimwamini?
Ndio.
Unajua, uking'ang'ania sehemu ambayo si wenyewe, kwa kweli inakuwa haimpendezi Mungu.
Amen.
Mungu ni mwema, maana ndio maana amekupa uhai mpaka leo ni mzima. Mungu anakuhitaji ndugu yangu, ndio maana tumekuja mahali hapa ili tutangaze neno lake, maana kama anavyosema kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili.
Amen.
Nasi tumefanya hivyo kwa neema tu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anawahitaji watu wa mahali hapa, mtazame wewe kwamba ni Mungu mwenye nguvu, maana bila wewe usizani kama ungekuwepo.
Amen. Ndio. Amen.
Ni wangapi hawapo mpaka saizi, lakini wewe upo.
Amen. Ndio.
Mungu ana makusudi nawe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba tu ni wakati wa kumrudia Mungu, sio wa kukaa tena ambapo huko huko. Wengi tulikuwepo huko, lakini kwa sasa tuliamua kuokoka, maana tulikuwa ni jeuri kama wengine au kama ambavyo unaona ulivyo wewe, lakini kwa kuwa neema ya Mungu ilitupitia tukaona tuachane na hayo mambo, na ndio maana nasi tumeamua kuungana na nyie ili tuwashirikishe katika jambo hili la kumwamini huyu Mungu wetu ambaye ametupa neema ya kuishi, maana bila yeye hatuwezi kuishi.
Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Yeye ndio msaada wetu na yeye ndio ngome yetu.
Ndio. Amen.
Ni kwa nini tusimkimbilie yeye ili tuwe salama?
Amen.
Maana Biblia inasema mtu kikaidi mambo ambayo anaongelea wewe, na yeye mwenyewe atakukataa kama ulivyomkataa.
Ndio.
Lakini kwa nini ufanye hivyo? Ni jambo tu la kusema Mungu, naomba nisaidie na mimi nipate wokovu.
Ndio.
Na neema ni bure tu, wokovu ni bure.
Amen. Ndio. Amen.
Mungu anavyowaleta watumishi wake, usizani kwamba yani labda pengine tumeamua si wenyewe. Hapana, ni sehemu nyingi za kwenda, lakini Mungu tu kaonyesha kwamba leo muende mahali pale ili mkapeleke neno lenye uzima, neno lenye wokovu, neno lenye nguvu.
Amen. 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 Amen.
Mungu ni mwema kwetu jamani.
Amen.
Twende tena tusome.
Amen.
Amina.
Amen. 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 Hallelujah.
Wakorintho 9 mstari wa 22 mpaka 24.
Amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 9
Ndio.
mstari wa kwanza.
Wakorintho 9 mstari wa 24.
Amina. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao na kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Amen.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Amen.
Mstari wa 25, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Amen.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amen. Amen.
Mstari wa 26, hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu kwa kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia inasema kwamba unapopigana usiwe kama unafanyaje kwamba unajinani afu wewe ukanani ukabaki nyuma.
Yeah.
Hapana, Mungu anatuhitaji na anatupenda.
Amen.
Ina maana hapo Biblia inatuambia kwamba yani usibaki huko ulikobaki, kimbilia kwa Mungu ili upate nguvu.
Amen. Amen.
Kimbilia kwa Mungu ili upate uzima.
Amen.
Yesu anakupenda ndugu wangu. Haya maneno yasiende bure. Mungu anatuhitaji wote yani.
Amen.
Lakini wewe upo. Ni wangapi wamekufa lakini wewe bado upo.
Amen.
Mwaka 2024 wewe umevuka. Ni neema yake Mungu tu.
Ndio. Amen.
Lakini kwa nini hiyo neema tusiifate? Kwa nini hiyo neema tusikimbilie?
Amen.
Maana neema ni wokovu.
Ndio.
Ukiwa mwokovu, sidhani kama unaweza kwenda jehanamu.
Amen.
Maana Biblia inasema ambaye ameokoka yeye hawezi hata kifa hawezi kwenda jehanamu. Ila ataenda yani kuishi huko milele na milele.
Amen.
Maana Mungu ameshamuita na ameitika.
Amen. Amen.
Ndio maana kama sisi hivi ilivyo, Mungu alituita nasi tukaitika.
Amen.
Tulikuwepo kama hivyo hivyo ulivyo wewe. Usije ukaona kwamba hawa watu labda wamechanganyikiwa. Hapana, tujachanganyikiwa.
Amen.
Si tujachanganyikiwa, tuna akili timamu. Hata wewe mwenyewe ukituona unatuona kabisa kwamba ana akili timamu. Kwa hiyo sio kwamba tunapoteza muda, hapana.
Ndio. Amen.
Ni neno tu ambalo linatakiwa tulisikie.
Amen.
Neno ni neema. Neema ya Mungu inatuhitaji jamani.
Amen.
Neema ya Mungu inatupenda.
Ndio.
Neema ya Mungu ni kimbilio.
Amen.
Maana bila Yesu tusingeweza. Nadhani hata wewe mwenyewe hapo ukifikiria bila Yesu ungesingeweza.
Amen.
Lakini kwa njia ya Yesu amekupa neema, amekupitia, ni mzima, ni mzima mpaka leo hii. Kwa hiyo ni kwa nini tu usifanye kwamba ukimbilie kwake ili uendelee kuwa vizuri zaidi kuliko kukaa huko uliko.
Amen.
Njoo kwa Yesu ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu ili upate uzima wa milele. Maana kwa Yesu ndio kila kitu, hamna kimbilio lingine zaidi ya hilo hapo.
Amen. Amen.
Mungu anakupenda ndugu yangu, Mungu anakupenda mtu wa mahali hapa.
Amen.
Mungu anakuhitaji kijana mwenzangu, Mungu anakuhitaji mama, wote Mungu anatuhitaji.
Ndio.
Neema yake tusije tukaache kaenda bure, maana neema Bwana ni ukombozi.
Amen. Ndio. Mm.
Neema ni ukombozi ambao ukishakukomboa utaachana na ambako ulipo, utaachana na mateso, utaachana na magonjwa, utaachana na kazi zote zilizo mbaya, maana utakuwa umekimbilia kwenye neema.
Mm. Ndio. Mm. Amen.
Neema ni neema ambayo Mungu ametupa bure, tena haina gharama yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini nashangaa watu wanafanya mioyo migumu.
Mm.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu ndugu yangu, maana neema ikikupitia kama hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen. Ndio.
Huwezi ukajua mbaya na kuwazia nini, maana Mungu siku zote anatuwazia mema, lakini yupo huyu shetani upande wa pili, yeye hawezi kukuwazia mema hata siku moja.
Amen. Mm. Ndio. Mm. Amen.
Neema ya Mungu inapopita pita unakuta uzima upo, lakini huo uzima itakiwa utumie, utumie vizuri, usitumie vibaya.
Mm. Ndio.
Kabla hajaja huyo mnyang'anyi ambaye ni adui akaja akakutoa hapo ulipo, alafu ukaenda kuungua milele.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Mungu anakuhitaji ndugu yangu, Mungu anakupenda ndugu yangu.
Amen. Amen.
Mkimbilie Yesu uwe salama, mkimbilie Yesu ndio maisha.
Amen. Amen.
Yaani huko uliko sio maisha.
Ndio.
Yaani wote tulikuwepo huko, lakini tunajua kwa Mungu ndio amani zaidi.
Mm.
Kwa Mungu ndio kuna upendo, kwa Mungu ndio kuna amani, Mungu ndio kila kitu.
Amen. Ndio. Mm. Amen.
Ndugu zangu, naomba mmwelewe Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anakupenda ndugu yangu, Mungu anakupenda kijana mwenzangu.
Amen. Amen.
Kimbilia, maana ndio kimbilio sahihi, sio kimbilio sahihi ambapo uko huko ni kubaya.
Ndio. Mm. Amen.
Kungekuwa kuzuri kote ambako uko, tusingekuja hapa, maana wote tungekuwa salama. Lakini tunajua ni baadhi ya wengine wamepotea, wanahitaji kuingia kwake.
Amen. Ndio.
Basi na ndio maana tunalitamka hili neno lake Mungu ili tujue kwamba kumbe kimbilio lipo.
Ndio.
Wewe kimbilieni kwa Mungu jamaa na ndugu na marafiki, ili mpate uzima wa milele. Maana Biblia inasema kama ni mtu umeokoka, hata ukifa sidhani kama unaweza ukaumia kwamba mbona nimekufa sijui nini.
Amen. Mm.
Hapana, ukiwa umeshaokoka maanake umeshaachana na mambo mabaya, umefuata njia iliyonyoka, umeachana na ile njia iliyopindapinda.
Mm. Ndio. Ndio. Amen.
Japokuwa anasema njia ni nyembamba, waelekeao kule ni wachache.
Ni wachache. Mm.
Wengi wanapenda ile njia pana. Hapana, ile njia pana ni ya kuikataa, maana sio nzuri, itakupeleka kuzimu, itakupeleka kuzimu usipoangalia.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kimbilia kwenye njia nyembamba ili tukaonane ile siku ya mwisho ambayo Mungu atakuwa ametuvalisha tabia kama alivyosema kwamba yaani mtu ambaye utakuwa umemsubiria mpaka mwisho Atakapokuja, yani itakuwa ni raha, utafutwa machozi.
Amen. Mm. Ndio.
Sasa wewe ni neema hiyo kwamba ufutwe machozi jamani.
Neema tu.
Yesu mwenyewe akufute machozi, huoni kama kwamba ni ajabu?
Mm.
Lakini kwa watu, kwa kuwa wanafanya mioyo yao migumu, nasi tumeleta hili neno ili wajue kwamba Mungu anahitajika na Mungu anawahitaji na wenyewe. Maana Mungu angesingekuwa anatupenda tusingekutana tena siku ya leo wapendwa.
Amen. Amen.
Lakini Mungu kwa kuwa ametupenda na ndio maana tumekutana.
Mm.
Kwa hiyo neno lake lisiende bure.
Amen. Ndio.
Ni vyema tu kukimbilia ambako sehemu ni nzuri kuliko kung'ang'ania sehemu ambayo sio nzuri.
Mm.
Ni kwa nini ukae kwenye giza wakati mwanga upo?
Amen. Ndio. Amen.
Kimbilia kwenye mwanga ili uwe salama. Huko kwenye giza kuna mambo ya ajabu, huko kwenye giza kuna mambo mabaya.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu anatupenda na Mungu anatujali, na ndio maana anatuhitaji tuishi tuwe wazima.
Amen. Mm.
Tusome tena msomaji,
Amen.
Zaburi 103 mstari wa kwanza, tuanze ile 12 mpaka 13.
Zaburi ya 103.
Ndio.
Zaburi 103 mstari wa kwanza, Biblia inasema, E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Amen.
Mstari wa 4, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Mstari wa 5, aushibishe mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mstari wa 6, Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Mstari wa 7, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Mstari wa 8, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Amen.
Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Amen.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Amen.
Mstari wa 12, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Mstari wa 13, kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
Amen.
Mstari wa 14, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapatajulikana tena. Mstari wa 17, bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Maana wale walishikalo agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema kweli kwetu jamani.
Amen.
Mungu hapo Biblia inasema kwamba yeye hachukii wala hafanyi nini. Angekuwa anachukia, sidhani kama wote tungekuwepo.
Ndio. Amen.
Lakini kwa vile Mungu wetu hachukii wala hafanyi nini, ina maana yeye kila wakati yeye ni furaha tu, na ndio maana anatuhurumia, anatuachia chansi, tunakuwa tupo tu.
Mm. Amen. Ndio. Amen.
Lakini bila hivyo angekuwa ni binadamu, sidhani kama watu tungekuwa tupo na maisha sawasawa. Wengine pengine mtu anaona umemuuzi kidogo, lakini anaweza akakufanya hivi.
Mm.
Lakini Mungu kwa kuwa yeye sisi ametuweka ni kama watoto wake, na ndio maana yani anatulinda, anatupigania, ndio maana anatupa ushindi kila wakati.
Amen. Ndio. Amen.
Yaani angekuwa ni binadamu, sidhani kama ingekuwepo hiyo. Lakini kwa vile ni Mungu, hana hasira, hana nini.
Amen.
Unaweza Chukiza lakini kakuacha tu.
Amen.
Unaweza ukafanya kitu kibaya akakuacha tu, kumbe anakuwa na lengo na wewe.
Ndio. Amen.
Maana Mungu anasema kwamba namjua mtu toka tumboni kwa mama yake.
Ndio.
Japokuwa tunahubiriana, si tunahubiriana tu kuwekeana sawa, ili wote tukamwone Mungu siku hiyo ya mwisho.
Amen.
Mungu anatupenda jamani.
Amen.
Adui yupo naye yupo pembeni yetu, lakini tusipoangalia unaweza ukakuta hata maisha ambayo unapangiliwa yakawa ni ya mkato kwa vile hujamwachia Yesu maisha.
Ndio. Amen.
Maana Yesu sawa hachoki, lakini wewe unaangaliaje katika maisha yako kwamba umeachia chance?
Amen.
Wewe unaishi tu, upo tu, unaamka mzima, unaamka ni yani mambo yote unafanya sio kwa nguvu zako wala sio kwa nini, lakini mimi ninavyojua ni Mungu tu anakuwa ameachilia nguvu, ameachilia, umeamka mzima, yani umeamka huna mafua, yani wewe ni mzima tu kabisa wa afya.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ila kwa kujidanganya mtu huwezi kuwa unajua kwamba mbona nimeamka tu lakini niko vizuri. Lakini ungelijua ungesingetenda mambo ya kumchukiza Mungu, yaani ungetenda ya kumfurahisha Mungu kila wakati, ili na yeye pale alipo afurahie.
Amen. Ndio. Amen.
Maana Mungu anapofurahia, nadhani yani hapo ndio inakuwa sawa kuliko ambavyo mtu unatenda mambo mabaya, unatenda mambo ya kumchukiza, lakini yeye anakuangalia tu. Ni kwa nini usirejee tu kwake ili uendelee kuwa mzima mwenye afya?
Amen.
Maana shetani sio mzuri, shetani ni adui ambaye ananyemelea.
Ndio.
Ina maana popote hapo ulipo ni Mungu tu amekupa neema, amekushikilia.
Amen.
Wakati wowote shetani anaweza akakuangusha ukaenda, alafu ukienda utaenda wapi sasa?
Amen.
Na Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana wao ufalme unani wa nini ni wa kwao. Lakini sasa wewe ukijifanya kwamba umeendaenda hivi, hapana, inakuwa sio nzuri. Ni bora tu utubu, ujue kwamba Mungu anakuhitaji.
Amen.
Hata ukifa wewe kwako inakuwa ni amani tu, kwako inakuwa ni furaha tu, maana umekufa katika Bwana, hujafa katika upande huo wa shetani.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Shetani hana huruma.
Ndio.
Wewe unaona ni wangapi wamekufa, lakini wewe mpaka leo upo. Ni watu wengi ukiangalia, yani wamekufa, yani hawapo. Walika yako ambao mmezaliwa pamoja, mlikuwa pamoja, hawapo.
Ndio.
Sio kwamba wenyewe walifanya vibaya, hapana, ni nguvu tu za adui zimewachukua.
Ndio.
Lakini sisi tunavyoleta hili neno ni neno la ukombozi, ni neno la kukukomboa, kukutoa ulipokuwepo na kukuweka sehemu salama.
Amen. Ndio. Amen.
Na sehemu salama ni kwa Mungu tu, hamna kimbilio lingine zaidi la kwenda kwa Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Yesu tu ndio peke yake ndio msaada, na Yesu ndio kimbilio ambalo ni kimbilio ni zuri.
Ndio.
Na uzuri wa kimbilio la Yesu halina hasara.
Amen.
Unaona, yaani halina hasara kivipi?
Ndio.
Tofauti na mtu labda ukawa umekufa afu ukaenda kuzimu ukaendelea kuungua milele na milele, lakini ukawa umekufa ukaenda mbinguni ukaendelea kuishi milele na milele.
Yes. Amen.
Wewe unaoneje ndugu yangu?
Ndio.
Maana Biblia inasema yani siku ya mwisho, siku ya mwisho yani makaburi sijui bahari vitatoa wafu, si ndio?
Ehe. Ndio.
Afu kila mtu sasa atahukumiwa kwa jinsi alivyofanya.
Amen.
Sasa ni kwa nini usikimbilie tu ambapo ni kimbilio sahihi? Mungu anatupenda jamani, ndio maana akatupa uzima.
Amen. Ndio.
Mungu anatuhitaji siku zote za maisha yetu.
Amen.
Kijana mwenzangu, mabinti, Mungu anatuhitaji.
Ndio. Amen.
Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama.
Amen.
Kimbilia kwa Yesu ili upate uzima wa milele.
Amen.
Achana na mambo ya dunia.
Ndio.
Dunia inapita tu, dunia ina mambo yake.
Amen.
Ni mambo mangapi umefanya ya kumuudhi Mungu lakini amekuacha?
Ndio.
Umeipenda dunia lakini yenyewe dunia haijaipenda mtu.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukaitumikia, ikikuchoka inafanya inavyotaka yenyewe.
Ndio.
Lakini ni kwa nini kabla ya kuchoka dunia uwe upo sehemu ambayo ni mikono salama, ambako ni kwa Yesu tu.
Amen. Ndio.
Yesu anakupenda ndugu yangu, Yesu anakuhitaji, Yesu anatupenda, ndio maana yani ametupa uzima.
Amen. Ndio. Amen.
Tuendelee kusoma msomaji wangu.
Amen. Amen.
Mpaka 22.
Amina.
Tumalizie 22 hapo.
Amina. Zaburi ya 103 mstari wa 22 unasema, muhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake.
Tumalizie 22.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Amina.
Amen.
Nafsi yako mshangilie Mungu.
Amen.
Yaani usipende kupotea ndugu yangu, usipende kupotea rafiki yangu.
Ndio. Amen.
Rudi kwa Mungu, maana Mungu anakuhitaji.
Amen.
Usijione mjanja, huna ujanja wowote.
Ndio.
Ni wengi tulikuwa hivyo hivyo, tulijiona wajanja, kumbe tulikuwa tunapotea.
Ndio.
Hatukujua kwamba kwa Yesu kuna raha namna hii, lakini tulipojua tu tumezidi kuishi kwa amani na furaha, maana tumekimbilia kwenye mikono salama, tumekimbilia kwa Yesu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri jamani, Yesu anatupenda jamani.
Ndio. Amen.
Basi tumpende huyu Yesu ili tukafurahi pamoja siku ile ya mwisho.
Amen. Amen.
Tuendelee msomaji wangu,
Amen. Amen.
twende Ufunuo wa Yohana 20
Amina. Ufunuo wa Yohana sura ya 20.
Mstari wa 10 mpaka 15.
Amina. Biblia inasema Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari wa 10.
Amen. Amen.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Amen. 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 Amen.
Mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mstari wa 12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Amen.
Amen.
Yale ambaye hautakuwepo, wewe ni ziwa la moto tu linakusubiri.
Amen.
Sasa ni kwa nini usilikatae hilo ziwa?
Amen.
Kataa hilo ziwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu anakuhitaji, anakupenda.
Ndio.
Siku hii isiwe ya kwenda huko kuzimu.
Amen.
Maana Biblia inasema hata huyo shetani ambaye anadanganya watu na yeye mwenyewe ataungua.
Ndio.
Yaani inachekesha sana. Yaani mtu ambaye umebaki na mbabe ambaye ni mbabe yaani wa wote, nyie mtafurahi tu
Ndio.
milele na milele.
Amen.
Lakini imesema kwamba shetani na hao nabii wake wa nini wa uongo au sijui nini, wote yani motoni kuna wasubiri. Alafu watu tunaposema hivi inaonekana kama ni utani utani, lakini hapana, hatuko kiutani.
Amen. Ndio. Ndio.
Haya mambo sio kwamba tunayasema sisi, ni Biblia iliyosema na ni Biblia inayoeleza.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo tungekuwa labda pengine tunaongea kutoka nani kwetu, ingekuwa pengine wanasema ah, mbona itakuwa wametunga tu hao. Hapana, tujatunga, tunasoma neno na ndivyo linavyosema.
Ndio. Amen.
Sasa kwa kuwa Mungu anakupenda, achana kabisa ya mambo. Yaani mimi ninachosisitiza kwa watu wote, ninachosisitiza ni kuachana na dhambi tu, ndio ujanja.
Ndio. Amen.
Yaani dhambi, tukiachana na dhambi hapo umeshinda kila kitu.
Amen. Ndio.
Lakini uking'ang'ania dhambi na yenyewe ikakung'ang'ania, hiyo ni hatari, hiyo ni hatari mpaka jehanamu.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini yani jamani, basi tu, yani usifanye moyo kuwa mgumu.
Amen.
Yaani kama anavyosema, sio kwamba ni utani, wote tumetoka huko huko. Pengine hata wengine wanaweza wakawa wananifahamu kwamba huyu jamaa mbona hivi. Ndio nilikuwa hivyo, lakini kwa saizi siko hivyo ulivyokuwa unaniona.
Amen.
Sasa hivi mimi ni mali ya Mungu, sasa hivi ni mali ya Bwana.
Ndio. Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu, na ndio maana namhubiri,
Ndio. Amen.
Sio kwenyewe.
Ndio, ndio.
Kwa nini nisiende kwenye uzima?
Ehe.
Ni kwa nini ning'ang'anie kwenye kifo?
Ndio.
Hapana, kwenye kifo nikakataa, nikang'ang'ania kwenye uzima wa milele.
Amen. Amen.
Mungu anatupenda jamani.
Ndio.
Achana na mambo ya dunia.
Amen.
Achana na mambo ya dunia wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu ni mwema jamani.
Amen.
Yaani Mungu ni mwema, yaani mwema, hawezi kuelezeka. Maana tukisema uelezee huwezi kufikia mwisho yani.
Amen.
Maana Mungu mambo anayotenda yaani ni mema kila wakati, yaani ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri, yaani mazuri ambayo hayana kifani.
Amen. Ndio.
Na ndio maana watu tunang'ang'ania sehemu hiyo.
Amen. Ndio.
Ila mtu kama hujui unaweza ukajua huku duniani ndio kuzuri. Hapana, duniani ni kubaya, duniani hakuna ishu, duniani sio kuzuri.
Ehe. Sema baba. Ehe. Ndio baba.
Duniani yani dunia inakuchekelea tu kidogo, alafu inakuja na kumalizia na ikumalizia wewe kwa huru.
Ehe. Amen. Amen.
Sasa inakuweje? Unakuta siku ya mwisho tunaonana, alafu unakuta hawa watu si ndio walionihubiriaga siku ile, tunalia na sisi tunakuwa hatuna la kusema, maana tulikanyaga mahali hapa, tukaongea neno lako, tukaonekana kama mbona wengi wanasemaga hivyo hivyo, wengi wanahubiriki hivyo hivyo, lakini neno la Mungu sio la kulidharau siku zote.
Ehe. Amen. Ndio. Ndio. Mhm. Ehe. Ehe.
Neno la Mungu ungekuwa unajua, neno la Mungu ungekuwa unajua, ungeliheshimu kuliko kitu chochote ulichonacho.
Ndio. Ehe. Amen.
Maana neno la Mungu ni neno ambalo asijui nisimulieje, yaani hata kulisimulia kama nilivyosema, tuseme neno la Mungu ni zuri, ukilishika ni zuri sana.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anakupenda jamaa yangu, Mungu anakuhitaji ndugu yangu, kimbilia kwake ili uwe salama.
Amen. Ndio. Amen.
Achana na mambo ya dunia jamani.
Amen.
Umefanya mangapi ya kumchukiza, lakini amekuacha tu, kama alivyosema kwenye Biblia kwamba yeye achukiaje, na kweli achukii.
Ndio.
Ukiangalia maneno mambo uliyotenda wewe mwenyewe kwanza unajishangaza kwamba ila kweli ninachofanya hiki sio kizuri, lakini yeye anakuacha tu, yupo tu, hakuna chochote ulichompa zaidi zaidi tu, yani yeye yani ndo anazidi kukung'ang'ania ili aendelee kukupa uzuri.
Ehe. Ndio. Amen.
Kwa hiyo kimbilia kwa Yesu ili uwe salama.
Amen.
Kuokoka ni ujanja, sio ujinga.
Ndio.
Ila usipojua unaweza ukajua wajinga. Hapana, mimi ninavyojua si ndio wajanja kuliko mtu ambaye hajaokoka.
Ehe. Amen.
Eh, maana tupo hivi, tuna furaha, tuna amani, mambo mabaya hatuyataki, tunaishi kwa furaha, tunajiamini kwanza, hatuogopi kwamba eti labda nitakabwa na mchawi.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Hamna, ataniwezea wapi?
Ndio.
Akija naona moto, na hawezi kunishika kama alivyokuwa ananishikaga mara ya kwanza.
Amen.
Saizi mimi ni mtu mwingine, sio Senga yule, mimi ni Senga ya Yesu saizi, mtoto wa Mungu tu.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kwa hiyo jamani, tuachane na mambo haya ya dunia, tukimbilie kwa Yesu, maana ndio salama peke yake, ndio kimbilio salama, hakuna mwingine kama yeye.
Amen. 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 Ndio.
Naona mvua na wenyewe.
Ehe. Amen.
Tumalizie, tumalizie basi kwa mstari.
Hallelujah. Amen.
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 Ufunuo huo huo,
Ndio.
Ufunuo wa Yohana huo 21 mstari wa kwanza soma mpaka wa 8.
Amina. Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa pili, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupamba kwa mumewe.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa tatu, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Amen. Amen. Amen.
Mstari wa nne, Ehe.
Lakini kwa mtu uliyeokoka inafurahisha.
Amen.
Kwa mtu ambaye utaenda kwenye ziwa hilo la moto inasikitisha kwa kweli. Na sisi hatupendi vijana wenzetu waende huko motoni, hapana.
Ndio.
Na ndio maana tumeleta neno la uzima jioni ya leo.
Amen.
Mungu ametuwezesha tumefika mahali hapa. Ni kwa nini tusikimbilie sehemu ambayo ni salama kuliko tukabaki huko kwenye ambako sio kuzuri?
Amen. Ndio.
Yesu mwenyewe atatufuta machozi, atatupongeza kwanza anavyojua.
Amen.
Kwa nini asitupongeze pamoja na wewe siku hiyo?
Amen.
Kwa nini yaani asifurahie pamoja na wewe jamani? Mungu anatupenda jamani, turudi kwake, tukimbilie kwake peke yake, peke yake anatosha.
Amen. Amen.
Yaani hapo imekataa kabisa Biblia kwamba ni wachawi sijui wa nini, wote huko hawatafika sehemu hiyo.
Amen.
Wewe mambo kama umetenda wewe mwenyewe unajua umeyatenda ni siku nyingi sana.
Ndio.
Ufike wakati sasa useme haya mambo niachane nayo, niachane na haya mambo, maana nakuta mambo umefanya hamna faida uliyopata zaidi ya hasara.
Amen. Ndio.
Ni kwa nini sije sehemu yenye faida? Hata biashara ukiwa unafanya ukuta kila siku na hasara, nadhani unaachana nayo.
Ndio.
Huwezi kung'ang'ania sehemu ambayo ni hasara, lazima uangalie kwenye faida, na kwenye faida ni kwa Yesu tu.
Amen. Amen.
Mungu anatupenda jamani, anatuhitaji.
Amen.
Kwake ndio kimbilio sahihi.
Amen.
Ni kwa nini yani tunakaidi?
Ndio.
Tusiwe hivyo tunavyofanya.
Amen.
Mungu ametuhurumia, Mungu ametuacha.
Ndio. Amen.
Pengine umepangiwa kusema kesho tu ufike. Sasa ni kwa nini usikimbilie tu kwa Mwokozi ili iwe yani yeye ndio msaada peke yake, hamna msaada tena mwingine zaidi ya huo.
Amen. Ndio.
Mungu anakupenda ndugu yangu, Mungu anakuhitaji.
Amen.
Unavuka mwaka hujaumwa, hujafanyaje, unajua ni ujanja. Sio ujanja, ni neema tu inakupitia.
Amen.
Mungu amekupa uzima ili umtumikie, sio umtumikie shetani. Hapana. Mungu alituumba ili wote tumtumikie, lakini watu tumegeuka, tunamtumikia shetani.
Amen.
Sasa kwa kweli tuachane na mambo hayo jamani, tukimbilie sehemu ambayo ni kwa Mwokozi.
Amen. Amen.
Mungu tu ndo anatuhitaji na sisi twende kwake ili siku ya mwisho akatufute machozi, siku ya mwisho tukafurahi pamoja naye. Tusing'ang'anie mambo ambayo hayana nani, yaani mambo tunayong'ang'ania, yani kiangalia kwa kweli yaani ni chukizo hata mbele, yaani hata wewe mwenyewe kwanza unachukia.
Amen.
Yaani unaweza kuwa unafanya mambo hata wewe mwenyewe unachukia, ila basi tunajua ni adui, lakini huyo adui ukimkataa, sidhani kama anaweza kuendelea kukung'ang'ania, lakini unapompa nafasi naye mwenyewe ndio maana anakung'ang'ania.
Amen.
Kwa nini jioni ya leo inapofikia majira haya usirudi tu kwa Yesu, usirudi tu kwa Mungu wako? Maana Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, Mungu amekupa uzima, sio bure.
Amen.
Mambo mengi umefanya ya kuuzi, yaani kama nilivyosema, ingekuwa ni kwa mwanadamu labda umemuuzi kiasi hicho ulichofanya mambo hayo, pengine angesha kufyekelea mbali, lakini Mungu amekuacha na makusudi na wewe. Jioni hii ya leo, kimbilia tu kwenye kimbilio lililo sahihi, ili ukamiliki pale ufalme wa mbingu. Mungu anakupenda na kuhitaji.
Amen.
Mungu anakuhitaji ndugu yangu, achana na mambo unayofanya, maana Biblia imekataa waongo, sijui wa nini yote.
Amen.
Ukiokoka unakuwa salama, unaachana na mambo ya uchawi, unaachana nayo, maana uchawi wenyewe kwanza hauna faida. Wakuta mtu analoga hata mtoto wake kweli. Sasa yani kimbilia tu kwa Mungu ili ubaki salama. Mungu anakuhitaji. Asante, mimi nimeishia hapo.
Amen. Haleluya. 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 Bwana anatupenda ndugu zangu. Ndio maana neno limefika mahali hapa.
Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu kimoja. Tunamalizia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Ndio.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha.
Ishia hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini unasema mbona mimi nimeokoka?
Amen.
Mbona kanisani ninaenda? Mbona mimi nasali pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema nayajua matendo yako ya kwamba wewe hu baridi wala hu moto. Yaani wewe duniani huko na huku kwa Mungu upo. Unaingia kanisani lakini huku unafanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuona na Mungu anakujua.
Amen. Ndio.
Jioni ya leo anasema utubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa.
Ehe. Ishia hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli pesa unazo, ni kweli biashara unazo, ni kweli elimu unayo, lakini nikwambie vyote hivyo si kitu kama una Yesu.
Amen.
Haleluya! Yaani kama una Yesu vyote si kitu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani umesahau zile habari za tajiri na Lazaro? Walipofika kule ilikuwaje? Tajiri na Lazaro. Tajiri anasema Lazaro, nionyeshe hata tone la maji tu, lakini duniani alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali, alikuwa na pesa wengine, lakini ndio hivyo.
Ndio.
Ngoja nikwambie, unamhitaji Bwana.
Amen.
Ukiwa na biashara unamhitaji Bwana, ukiwa na elimu unamhitaji Bwana, ukiwa na chochote kile bado unamhitaji Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtumishi, endelea.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Ndio. Ndio.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anakupenda jioni ya leo. Ndio maana anasema ya kwamba rudi kwangu.
Amen. Ndio.
Haijalishi ulikuwa unaenda kanisani, lakini kama matendo yako yalikuwa ya michanganyo, rudi kwa Bwana.
Amen.
Haijalishi ulikuwa unaenda unasema mbona mimi naingia pale, mbona mimi nasali, lakini kama matendo yako hayamchi Bwana, rudi kwa Bwana.
Amen.
Hata kama wewe mwenzangu ulikuwa hujaokoka, jioni ya leo Yesu anasema tubu, nirudie.
Amen.
Haleluya. Bwana anakupenda, ndio maana anasema ninakukemea na ukikubali ninakurudia.
Amen. Amen.
Anasema fanya bidii ukatubu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana anauhitaji moyo wako ulio tayari, moyo wako ulio tayari, moyo wako ulio tayari, ulio tayari kutubu, akurejeshe kwa Bwana.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Endelea mtumishi wa Bwana.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Ndio. Ehe.
Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Ndio. Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Amina. Ishia hapo hapo kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanasema mimi nasubiri Yesu aje atende.
Ndio.
Ngoja nikwambie, Mungu anatumia watu kulifikisha neno lake.
Amen.
Leo sauti unayosikia ndio Mungu mwenyewe anasema.
Amen. Amen.
Anasema mwanangu, nirudie. Ukifungua mlango tu wa moyo, Baba Mungu nakuhitaji. Nimeteseka muda mrefu, nimetumikia dunia yatosha. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine umeteseka kwenye ulevi yatosha, umeteseka kwenye uzinzi yatosha, umeteseka kwenye uchawi yatosha, ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Unamhitaji Bwana. Bwana akutengeneze, akufanye upya, akubadilishe, akufanye kiumbe kingine.
Ndio. Amen. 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 Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ulisikia vijana kama wanamwabudu Bwana? Umewaiona wapi vijana kama hao? Wengine wapo wapi? Wengine wanateseka na ulevi, wengine wapo kwenye mabao humo. Lakini nikwambie, ukimpata Yesu vyote anakausha, anabadilisha, anakuweka huru, anakufungua, anakufanya kuwa mwingine, kuwa mpya kabisa.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kijana, ngoja nikwambie, usijione ya kwamba wewe ni mjanja huko uliko. Neema hiyo ya Mungu, mhubiri amesema,
Amen.
mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, ambapo kila dunia
Ndio. Ndio.
Usichezee, mche Bwana siku za uhai wako, mtumikie Bwana. Bwana anasema ulifanya nini siku ile ulipokuwa hai?
Ndio.
Atakuuliza ulifanya nini. Unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana. Hata kama ulikuwa unasali, kama una michanganyo, acha leo. Haleluya, haleluya. Kama ulikuwa hujaokoka, okoka sasa, ndio wakati wako, maana Mungu amekuja mlangoni mwako, anasema ya kwamba nimesimama mlangoni nabisha hodi, nabisha hodi. Wewe mwenyewe nikwambie, mwanaume Yesu akiingia ndani ya moyo wako, asikwambie mtu. Ngoja nikwambie, dunia waga haitoshi, waga haitoshi.
Amen.
Unaweza ukasema labda hajapitia dunia. Ngoja nikwambie, sisi wenyewe wakati tupo huko tulikuwa, Bwana Yesu asifiwe, ni mabinti ambao ni kweli tunaenda huko, tunaenda na mwanaume huyo, tunavutwa na yule, tunavutwa na yule, hayatoshi hayo. Bwana akasema toka huko, na wenyewe tukasikia watumishi wanaohubiri habari njema, ikasema kimbilia kwa Yesu, ikasema yamenitosha haya, yamenitosha, siyataki.
Amen.
Ehe, ndio maana leo unaona habari njema zinahubiriwa kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namna gani Yesu anakupenda, namna gani Yesu anakutafuta, namna gani Yesu anataka umtumikie.
Amen.
Ndugu yangu, dunia imeisha hii, dunia imeisha. Saizi watu hata watano wa sita wanaenda kuzikwa makaburini. Wewe ni nani? Upo hai? Umewahi jiuliza umempa nini Mungu? Umewahi jiuliza nimefanya nini cha maana? Wakati mwingine ni mchawi, unaloga wengine na unaingia kanisani unaloga wengine, hata mle mle kanisani unaloga na watumishi. Ndugu yangu nikwambie, sijui niseme nini, sijui niseme nini. Bwana anasema toka huko uliko, sio kwako, nirudie mimi, nirudie mimi, nirudie mimi. Bwana anakutafuta, anasema nirudie, anasema nirudie, anasema nirudie, nikutengeneze kijana, akutengeneze dada, akutengeneze mama yangu, akutengeneze.
Amen.
Hakuna kitu kizuri ukiwa na Yesu afu ni kijana. Hakuna kitu kizuri ukiwa na Yesu afu ni mama. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna shida, kama kuna matatizo, unasema Bwana, nitatembea nawe. Yanapokuja dhoruba, unapiga magoti, unasema Bwana, ngoja nikwambie baba yangu, hakuna kitu kizuri ndani ya nyumba mama akiwa anamjua Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kizuri. Kwa kama mke wako unaye, mwambie mke wangu okoka basi. Uone mambo yanabadilika ndani ya nyumba yako, uone kinavyokuwa. Hakuna kitu kizuri mama akimjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Baba pia akimjua Mungu, kwa sababu baba, Biblia imesema ni kichwa, anafananishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba akimjua Mungu, familia inakuwa na amani. Anasema Mungu linda familia yangu, anasema Mungu linda watoto wangu, anasema Mungu linda mke wangu. Wakati wanaye mama anasema Mungu mlinde mume wangu, Mungu linda watoto wangu. Ngoja nikwambie, kizazi kimeharibika, watoto wanaharibika, watoto wanapotea. Nani wa kusimama? Mzazi usipomjua Mungu, nani atatetea familia yako? Nani? Nani atamwambia Mungu, Baba Mungu, kumbuka watoto wangu? Dunia imeharibika hii, inataka watu ambao wamesimama kweli kweli, wanasema mimi mpaka kieleweke nitamtaja huyu Mungu, mpaka kieleweke nitamtegemea huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, unamhitaji Mungu ili familia yako iwe salama. Mama, unamhitaji Mungu ili mume wako na watoto wako wawe salama. Binti, unamhitaji Mungu ili ushinde ya dunia, ushinde na wale vijana, ili ushinde. Bwana akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Kijana wa kiume, unamhitaji Mungu ili umtumikie kwa viwango vya ajabu na umtangaze, maana Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu na mmemshinda shetani. Wengine wanasema ujana chai ya moto.
Bwana. Nyimbo zimeimbwa hapa. Kama umeelewa, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, utakuta kuanzia wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, mpaka mhubiri, mpaka huyu anayemalizia, ujumbe ni mmoja. Bwana asifiwe. Bwana anakupenda. Jioni ya leo mama unamhitaji Mungu. Jioni ya leo mama unamhitaji Mungu. Kijana unamhitaji Bwana, unamhitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Mungu ni mpole. Haijalishi umekosea mara ngapi, haijalishi ulikuwa unasali ukarudi nyuma, Bwana anakuhitaji. Bwana anakutaka, anasema nirudie nami nitakurudia. Anakupenda, ndio maana anakukemea. Ukiona wewe unaenda ukemewi, ujue yani hapo sijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kila siku neno linapita, unapita sehemu unasema mbona kama nazungumziwa mimi, nikwambie ni wakati wako, unamhitaji Bwana, unamhitaji Yesu. Ikiwa unataka kumpa Bwana maisha yako na kusema nibadilishe, nifanye upya, unaweza ukasogea ulipo, popote ulipo, popote ulipo, unaweza ukasogea mahali hapa, tuombe pamoja na wewe. Yesu anakutaka ndugu yangu, anakutaka kuweke salama. Kila aliyemkimbilia Yesu akawa salama, akawa salama. Kila aliyemkimbilia akawa salama. Kila aliyemkimbilia akawa salama. Usalama unapatikana kwa Yesu, sio huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote ulipo, unaweza ukawa unasogea taratibu, tutaomba nawe jioni ya leo, na Bwana atakuonekania, na Bwana atakubadilisha, na Bwana atakufanya upya. Hakika hadi watu wanasema wewe ukuwa hivi, wewe ulikuwa unasema ni Bwana. Tunakukaribisha mahali hapa. Karibu ndugu yetu unayesema ya kwamba mimi nataka nimkaribishe Yesu, nimeamua kufungua moyo wangu, nimeamua kufungua moyo wangu na kumkubali huyo Yesu ninayemsema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hana gharama yoyote, sio kwamba sisi tunalipiza hela sijui au sijui yaani tunaunga chochote, hapana. Ni moyo wako tu ule kuutoa kwa Bwana, kwamba Bwana, mimi nakuhitaji. Nimekukaribisha kokote ulipo,